Mgombea huyu wa Republican alipata ushindi mnono dhidi ya Kamala Harris unaomruhusu kurejea katika kiti cha urais wa Marekani. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa 2016 na kupoteza ule wa 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombea wa Democrats zaidi ya siku 100 zilizopita. Miaka mingi ya nyuma, kabla ya kugombea mara tatu mfululizo kuwania urais wa Marekani, Trump mwenye umri wa miaka 78 alikuwa bilionea mwenye mbwembwe zaidi nchini Marekani. Maisha ya tajiri huyu wa majengo huko New York yalikuwa kwenye magazeti ya udaku na runinga katika miongo kadhaa kabla ya mbio zake zilizotarajiwa za 2015 2016 kuingia ikulu ya White House. Jina la mtindo wake wa kampeni vilimsaidia kuwashinda wanasiasa wenye uzoefu, lakini enzi iliyojaa utata ilimfanya aondolewe madarakani kwa kura baada ya muhula mmoja. Trump ni mtoto wa nne wa mfanyabiashara wa majengo huko New York, Fred Trump. Alipelekwa katika shule ya kijeshi akiwa na umri wa miaka 13 baada ya kupata digrii ya awali kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania. Alionekana kuwa ndiye mrithi wa baba yake, wakati kaka yake mkubwa Fred alipochagua kuwa rubani. Fred Trump alifariki akiwa na umri wa miaka 43 kutokana na ulevi wa kupindukia, jambo ambalo Trump anasema lilimsababisha kuepuka pombe na sigara maisha yake yote. Trump anasema aliingia kwenye biashara ya majengo akiwa na mkopo wa dola za Kimarekani milioni 1 kutoka kwa baba yake kabla ya kujiunga na kampuni hiyo. Alisaidia kusimamia miradi ya makazi ya baba yake katika mitaa ya jiji la New York na kuchukua udhibiti wa kampuni hiyo ambayo aliipa jina la Trump Organization mwaka 1971. Baba yake Trump, ambaye Trump anamtaja kuwa msukumo wangu, alifariki mwaka 1999. Chini ya Trump, biashara ya familia ilihama kutoka majengo ya makazi ya kuishi huko Brooklyn na Queens hadi miradi ya Manhattan. Mtaa maarufu wa Fifth Avenue ukawa makazi ya ghorofa la Trump Tower. Bila shaka ndiyo jengo maarufu la tajiri huyu na nyumba yake kwa miaka mingi, na hoteli ya Comrade. Mtaa wa Fifth Avenue ukawa makazi ya ghorofa la Trump Tower. Bila shaka ndiyo jengo maarufu la tajiri huyu na nyumba yake kwa miaka mingi, na hoteli ya Commodore ikiitwa Grand Hyatt. Majengo mengine yenye jina la Trump kama makasino, ghorofa la makazi, viwanja vya ghorofa na hoteli yalijengwa pia huko Atlantic City, Chicago, Las Vegas, India, Uturuki na Ufilipino. Trump ameandika vitabu kadhaa. Alionekana katika filamu na programu ya kuunga mkono mieleka na alikuwa muuzaji wa kila kitu kutoka vinywaji hadi tai. Lakini utajiri wake umeshuka katika miaka ya hivi karibuni. Forbes inakadiria kuwa kwa sasa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4. Maisha yake binafsi ya Donald Trump yako hadharani. Mke wake wa kwanza anayejulikana zaidi ni Ivana Zelnickova, mwanariadha huyu wa Czech na mwanamitindo. Wamepata watoto watatu, Donald Trump Jr, Ivanka na Eric, kabla ya wawili hao kutalikiana 1990. Kesi yao ya mahakamani ilikuwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya udaku na madai ya marehemu Bi Trump ya kunyanyaswa ambayo baadaye aliyapuuza katika makala ya runinga kuhusu Trump. Alimuoa mwigizaji Marla Maples mwaka 1993, miezi miwili baada ya kuzaliwa mtoto wao pekee Tiffany. Waliachana mwaka 1999. Mke wa sasa wa Donald Trump ni mwanamitindo wa zamani wa Slovenia. Walifunga ndoa mwaka 2005 na wana mtoto wa kiume Barron William Trump ambaye hivi karibuni ametimiza miaka 18. Madai ya utovu wa maadili na uchepukaji nje ya ndoa yamemwandama sana Donald Trump. Mapema mwaka huu majaji wawili tofauti walimpata Trump na hatia ya kumkashifu mwandishi E. Jean Carroll katika juhudi za kukanusha shtaka la unyanyasaji wa kijinsia Aliamriwa kumlipa dola milioni 88, lakini amekata rufaa. Trump pia alipatikana na hatia kwa makosa 34 ya kughushi rekodi za kibiashara katika malipo ya pesa za kumnyamazisha mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Daniels juu ya madai ya kutoka naye nje ya ndoa mwaka 2006. Katika mahojiano ya mwaka 1980, Trump akiwa na umri wa miaka 34 alieleza siasa ni maisha duni na kusema watu wenye uwezo huchagua ulimwengu wa kibiashara. Kufikia mwaka 1987 alianza kueleza hamu ya kuwania uraisi. Alichagua uwezekano wa kuingia katika mbio za uraisi mwaka 2000 na kupitia chama cha Reform na chama cha Republican mwaka 2012. Juni 2015, Trump alitangaza rasmi mbio za ikulu ya White House. Katika hotuba ya awali alionyesha utajiri wake na mafanikio ya biashara, akimshutumu Mexico kwa kuleta dawa za kulevya, uhalifu wabakaji Marekani na kuahidi kuifanya nchi hiyo kulipia ujenzi wa ukuta katika mpaka. Chini ya kauli mbiu ya Make Africa Great Again, aliwashinda wapinzani wake katika chama cha Republican kwa urahisi na kukabiliana na Hillary Clinton wa Democrats. Kampeni zake zilikumbwa na utata, ikiwa ni pamoja na kuvuja kwa kanda ya sauti akijigamba kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, na alikuwa nyuma katika kura za maoni wakati wote wa uchaguzi mkuu. Lakini Trump ndiye aliyecheka mwisho dhidi ya wachambuzi na wadadisi kwa ushindi wake wa kushangaza dhidi ya Hillary aliyeapishwa kuwa rais wa 45 wa nchi hiyo tarehe 20 Januari 2017. Lakini masaa machache tu baada ya kuanza kwake kazi, vituko viliibuka. Akitoa matangazo rasmi kwenye Twitter, sasa ambayo inajulikana kama X, na kugombana wazi wazi na viongozi wa kigeni. Alijiondoa katika mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi na biashara, akapiga marufuku watu kutoka nchi 7 zenye Waislamu wengi kuingia Marekani, akaweka vikwazo vingi vikali katika uhamiaji, akaanzisha vita vya kibiashara na China, akatekeleza sera ya kupunguza kodi na kurekebisha uhusiano wa Mashariki ya Kati. Kwa takriban miaka miwili, mchunguzi maalum alichunguza madai ya kula njama ya timu ya kampeni ya Trump ya 2016 na Urusi. Watu 34 walikabiliwa na mashtaka ya uhalifu kuhusu masuala kama vile udukuzi wa kompyuta na uhalifu wa kifedha, lakini sio Trump. Lakini baadaye Trump akawa ni rais wa tatu wa Marekani katika historia ya kushtakiwa kwa tuhuma za kuishinikiza serikali ya kigeni kufichua machafu ya mpinzani wake Joe Biden. Alipigwa kura ya kutokuwa na imani naye na bunge linaloongozwa na Democrats. Lakini hapo baadaye Trump akawa ni rais wa tatu wa Marekani katika historia ya kushtakiwa kwa tuhuma za kushinikiza serikali ya kigeni kufichua machafu ya mpinzani wake Joe Biden. Alipigwa kura ya kutokuwa na imani naye na bunge linaloongozwa na Democrats, lakini kura hiyo haikupita katika Senate inayoongozwa na Republican. Mwaka wa uchaguzi wa 2020 ulitawaliwa na janga la Uviko 19. Alikabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa namna alivyoshughulikia janga hilo wakati Marekani ikiongoza kwa vifo na maambukizi, na alitoa maoni yenye utata pale alipopendekeza ikiwa virusi hivyo vinaweza kutibiwa kwa kudunga sindano mwilini ya kuharibu virusi. Alilazimika kuchukua mapumziko ya kampeni zake mwezi Oktoba baada ya mwenyewe kugunduliwa na COVID-19. Ingawa alipata kura milioni 74 zaidi ya rais mwingine yeyote wa Marekani aliye madarakani, lakini alipoteza kinyang'anyiro hicho kwa Biden kwa zaidi ya kura milioni 7. Kuanzia Novemba 2020 hadi Januari 2021, alitoa madai kuwa kura ziliibiwa na udanganyifu mkubwa wa uchaguzi umefanyika, madai ambayo hayakuthibitishwa katika kesi zaidi ya 60 kotini. Alikataa kukubali matokeo na alikusanya wafuasi wake mjini Washington tarehe 6 Januari, akiwataka wakusanyike kwenye majengo ya bunge wakati ushindi wa Biden ukithibitishwa rasmi na Congress. Mkusanyiko huo ulizua ghasia ziliwaweka wabunge na makamu wake hatarini na kusababisha kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye tena kwa mara ya pili. Trump alipenya tena katika Senate ingawa kwa kura chache zaidi. Vitendo vya siku hiyo ndiyo kiini cha kesi mbili za jinai za sasa. Maisha ya kisiasa ya Donald Trump yalionekana kama yamekufa baada ya tukio ya Capitol. Wafadhili, wafuasi waliapa kutomuunga mkono tena na hata washirika wake wa karibu walimkataa hadharani. Hakuhudhuria kuapishwa kwa mrithi wake na akaihamisha familia yake Florida. Lakini akiwa na jeshi la wafuasi watiifu, aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika chama cha Republican. Urithi wa urais wake uliibuka tena baada ya majaji watatu wa mrengo wa kulia ambao aliwateua kwenye mahakama ya juu walipoondosha sheria takriban miaka 50. Urithi wa urais wake uliibuka tena baada ya majaji watatu wa mrengo wa kulia ambao aliwateua kwenye mahakama ya juu walipoondosha sheria takriban miaka 50 ya haki ya kitaifa ya utoaji mimba. Licha ya kulaumiwa kwa matokeo mabaya ya chama cha Republican katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa 2022, Trump alitangaza kuwania tena uraisi na kisha akawa kinara wa chama hicho. Zaidi ya wagombea 10 akiwemo makamu wake wa zamani wa rais walishindana naye, lakini alishinda kwani Trump alikwepa mijadala nao na kuwekeza hasira zake kwa Biden. Trump alianza mbio za kuelekeza uchaguzi mkuu akikabiliwa na mashtaka 91 ya uhalifu katika kesi 4 za jinai, lakini mkakati wake wa kuchelewesha kesi hizo umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tarehe 13 Julai, kijana mwenye bunduki mwenye umri wa takriban miaka 20 alijaribu kumuua Trump wakati wa mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania. Thomas Matthew alifyatua risasi 4 kutoka juu ya paa la karibu na kumjeruhi Trump katika sikio lake la kulia kabla ya mshambuliaji huyo kuuawa. Siku kadhaa baadaye, kwenye kongamano la kitaifa la Republican, chama hicho kilimsifu na kumtawaza rasmi kwa mgombea wa urais wa Republican kwa mara ya tatu mfululizo na kuanzisha pambano la marudio dhidi ya Biden. Tangu Biden ajiuzuru na kumuunga mkono naibu wake Kamala Harris, Trump alijaribu kumfungamanisha na kushindwa kwa utawala wa Biden. Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba tarehe 5 Novemba mwaka 2024, tarehe ya uchaguzi wa Marekani, itakuwa ni tarehe muhimu zaidi katika historia ya nchi ya Marekani. Donald Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani mwaka 2024 dhidi ya mpinzani wake kutoka chama cha Democrats, Bi Kamala Harris. Kulingana na makadirio, Trump alishinda katika majimbo muhimu ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania na Wisconsin ambayo alimruhusu kupita katika kiwango cha chini cha kura 270 za uchaguzi ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha uraisi. Sasa amerejea na kauli mbiu za kupinga uhamiaji na kuahidi kuboresha uchumi baada ya miaka mingi ya mfumuko wa bei.